Mimi naitwa ndugu Petro Kutaka Nyamwendo, ni mkazi wa hapa Mang'angu. Kwa sasa kidogo naishi mkoa wa Pwani, lakini pia hapa ndo kwangu tu rasmi kutoka nyumbani hapa. Lakini nakumbuka kabisa mnamo tarehe 12 mwezi huu wa tatu, kwa kweli nimefiwa na binti yangu aitwaye Veronica Petro Nyamwendo. Baada ya hapo nasema kwa jina la Mungu, mimi namwogopa Mungu zaidi sana. Ninachosema hivi ni kweli, ndivyo nilivyokuwa naona. Baada ya kifo kutokea, naona kama mtume fulani ulikuja nyumbani. Alikuja ndugu yangu mmoja anaitwa David Chisimilo. Ni ndugu kwa upande wa mke wangu huko kwao, lakini nasema pia na mimi ni ndugu yangu. Alikuja pale nyumbani. Baada ya mazungumzo tukawa tumeonana, akasema kwamba bwana, tafadhali nakuomba swala hili ili liende vizuri, kuna redio ambaye inasikika vizuri zaidi. Kwa hiyo redio hiyo inaweza ikatupa sisi unafuu wa neno letu labda likawa vizuri zaidi sana. Redio ya mnaitwa nini? Global TV. Redio hiyo yupo dada anaitwa Zari, twende tukamuone, maswala yetu yataenda vizuri, tutafika hadi tunapopataka. Mimi naenda kwa kweli kichwa wangu haipo, tunasema haya twende, mradi mimi wanasema kama niko nyuma nyuma tu. Lakini bado afika pale kweli tumekuta mtangazaji huyo dada Zari, tumemkuta pale ametukarimu vizuri zaidi. Ukarimu ulikuwa ni mwingi mno, tabasamu zake ni nyingi sana kweli, mpaka hata nilikuwa na kidogo na unyonge fulani kutokana na kufiwa, lakini kidogo nilikuwa napata nuru moyoni mwangu. Sasa baada ya mazungumzo akasema, wewe ndio babake Vero? Nikasema ndiyo. Akasema da, pole sana mzee wangu. Huyu Vero mimi nilikuwa na chati naye sana, nimemhoji sana, tumeongea mengi mpaka Vero anazidi kuzidiwa, anazidiwa, anazidiwa, anazidiwa. Kwa kweli hadi kuna siku zingine mimi nilikuwa najitahidi natoa cha kwangu mkononi mzee. Pamoja nilikuwa nisiseme, lakini nasema nilikuwa natoa cha kwangu mkononi nampa, nikitegemea maisha ya Vero yatakuwa labda bado yupo duniani, lakini haikuwezekana, ametutoka. Kwa hiyo kwa habari hiyo tunayo, lakini sasa nachoomba tukae tujaribu kulitengeneza neno hili, tuangalie ngazi ambazo zinaweza zikasaidia, labda tutapata chochote ili mwili huu uweze kurudi hapa Tanzania. Nami nikasema sawa basi, kwanza mahojiano. Dada huyo anatuhoji vizuri sana, ana tabasamu nzuri, mpaka mimi nilikuwa sijaingia ofisi kama zile, lakini nikajisikia sasa kidogo napata nia ya kuongea. Basi katika mahojiano mimi ilikuwa rai yangu kubwa sana, niliomba uongozi kuanzia shina mwanzo mpaka kwa rais, yote niomba hivyo, lakini ikiwa muujiza kutoka kwa dada Zari. Kwa kweli baada ya kuomba vile, nasema kwa jina la Mungu, mbunge wetu wa jimbo la Kibakwe Dodoma Mpwapwa aliguswa na swala hilo. Sasa siku iliyofuata mimi nilikuwa sina habari, nawaza sasa kesho naingia wapi, bado siku mbili tu, ili labda kama tunaenda kuchukua mwili au nauli tunayo tayari tuwe tutoe, lakini sina chochote. Sasa kaona kijana wangu ananiambia, baba, kuna simu, hebu jaribu kuongea. Naongea naye, tunatambulishana naye ni SIMBACHAWENE, muujiza uliyekuja SIMBACHAWENE. Akaniuliza ninavyotaka, nikasema mimi naomba mwili wa mwanangu urudi hapa Tanzania nikazike mimi mwenyewe, lakini sasa uwezo sina. Akasema mimi nimesikia habari hizo kwenye redio hiyo, huyo akitangaza mtangazaji wa redio hiyo. Nikasema kweli tumefika na mahojiano pale yule dada. Basi akasema sasa sikia nikwambie ndugu yangu, usiwe na shida, mzigo huo unabeba mimi, wala hamna shida. Shilingi ngapi mzee wangu? Nikamwambia milioni 7,400,000. Akasema hamna shida, nitabeba mimi mwenyewe, wala usiwe na tabu. Kwa kweli ndugu zangu, nasema hivi, nijisikia kama aina fulani ya usingizi, nikajisikia kama nuru fulani, nikasema labda naota au naweweseka zaidi sana mimi sasa hivi naona nachanganyikiwa. Lakini mwisho niona kwamba sichanganyikiwi. Sema mwanangu basi tuwale. Akasema kwamba kama mnakuja kesho mtafute saa 3. Sema haya, tumelala usingizi mimi haupo. Kucha bado mapema saa 11 mimi nipo, naambia mwanangu tuondoke. Mwanangu akasema bado, tulia mzee. Tumekaa, tumeanza safari. Kwa kweli tumeenda mpaka mjini kule kwenye redio yetu kwa dada Zari, tumemkuta kwanza mahojiano. Sasa wenzetu wanayefahamu simu hizi kubwa, mara kugusagusa kidogo, dada kaniambia sasa mzee sasa hivi yuko benki, anasubiri tumtumie akaunti namba ya benki ili pesa iweze kutumwa. Mimi nikisikia hivyo kwa Kwa kweli nikimwangalia mtangazaji naona kwamba mimi labda nadanganywa au mimi naota au mbunge anaweza kageuza wakati neno hili. Kumbe yule mbunge kwa kweli mkono wake umenyooka jumla. Mwisho basi wenzetu wamejaribu simu hizo kutengeneza masuala hayo. Mwisho akasema bwana tayari ameshatuletea akaunti hii, sasa tunamtumia. Mwisho kwa kweli dada mtangazaji akawa amemtumia. Mwisho akamwambia bwana tayari pesa ile imeshafika kule, stakabadhi hizi mnaziona kwenye simu ndio. Kwa hiyo bwana tayari. Kwa hiyo inachotakiwa sasa hivi tuulize mwili wetu utakuja lini. Ndugu yetu mtangazaji aliuliza dadangu huyu, dada moja kwa kweli anatabasamu na watu. Tena redio ile nafikiri itakuwa kivutio cha watu zaidi. Basi wakamwambia bwana mwili huo utakuja tarehe 29 utaupokea. Akasema mzee unasikia? Naambia nasikia. Sasa mimi nikiona hivyo basi naona kama ni ndoto hivi inadanganywa. Kumbe ni kweli. Kwa kweli tumesubiri siku ile imefika na ule mwili ukawa umetumwa, tumeenda kuupokea. Lakini nikisema yote haya nasema hivi, Simbachawene, Simbachawene jamani, mbunge Simbachawene. Isitoshe sio mbunge, labda ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuja Tanzania. Yuko tayari. Dada yuko vizuri zaidi sana na safu yake yote ya wenzake ambayo wanafuatana kwenye kazi, sitawasahau sana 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 kama nitachanganyikiwa. Lakini nashukuru sana dada Zai, aendelee na moyo huu. Kama itakuwa hivi pia hata ukoo wangu kwa kweli hapa alipo sasa hivi, hata nilikuwa naongea nayo dada fulani sema natamani niongee na huyu dada jamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.